Ibadani, somo la kwa nini tumeokolewa. Amen. Kwa nini tumefanyaje? Kwa nini tumeokolewa, sio? Tumejifunza jambo moja kubwa kwamba tumeokolewa ili tutoke jumla chini ya nini? Utawala wa dhambi. Ni sawa? Aha, lakini pia jana tukajifunza wajibu tulionao baada ya kuokoka na kutolewa dhambini na Yesu. Kuna maisha tunapaswa kufanyaje? Hiyo ni changamoto. Tuendelee huko. Tutakimbia. Sawa. Okay, baada ya kutolewa dhambini na Yesu, kinachofuata, ukitolewa tu dhambini ukakaa tu unarudi. Ukitolewa tu ukakaa unafanyaje? Unarudi. Kwa hiyo kuna mambo ambayo nilikutajia jana kama wajibu. Tumeandika mpaka namba ngapi? Namba 7, sio? Hebu tufanye marudio huo wajibu wako ambao unapaswa kujiapiza kila siku utayaishi hayo maisha. Kama kweli una mpango wa kwenda mbinguni na siku ile parapanda ikilia usijikute hujasikia na ukabaki. Kuna mambo ambayo unapaswa kuyafanya kila siku, kila siku, kila siku. Yaani unapaswa kuwa unajikagua kwenye hayo. La kwanza, dhamiria kutokujitia unajisi kwa kitu chochote, sio pesa, sio cheo, sio kazi, sio nini. Yaani hata kama itakulazimu kuacha kazi fulani kwa sababu inakutoa nje ya mapenzi ya Mungu, acha. Usiruhusu chochote kikakutia nini? Unajisi. Hiyo habari tuliyosoma ya Danieli, alisema atajitia unajisi, walikuwa wameandaliwa chakula maalum cha kifalme. Chakula ambacho wanakula mfalme, pombe nini, lakini kimetolewa sadaka kwa miungu. Ila wao wana Mungu wao tayari. Kwa hiyo huo ndio unajisi uliokuwemo. Ungekuwa wewe ungesema nitakitakasa kwa damu ya Yesu afu nakula. Naelewa eh? Kama watu mnagongea vyakula vya nani vya Idi na vyakula vya Idi mnagongea, unasema nakitakasa na kula. Ni yale yale tu ungekula wewe. Vimepigiwa dua, watu wamechinja maulidi hapo. Na wewe unapiga. Nasema mimi Bwana, sisi hakuna cha kutudhuru. Wenzako wanafanya wanajua wanachofanya, wewe unakula. Baada ya kuwa unaanza kuzorota ibadani, unakuwa unalala, huwezi kusoma neno, huwezi kuomba, unakuwa mvivu wa ibada, unaanza kuchukulia mambo ya Mungu kirahisi. Watu walikusomea dua mle ndani. Kwa hiyo hakuna chakula cha bure. Kwa hiyo huyu ndugu akaweka uamuzi, yeye pamoja na wale wenzake watatu, Shadrach, Meshach na Abednego, wakasema hatuli hicho chakula. Matokeo yake wakasema sisi tuko tayari kula maji na mtama, maji na mtama tu. Halafu baada ya siku kadhaa ututoe utupime uone tuna hali gani, kwa sababu yule ndugu aliogopa akasema kama afya zenu zikizorota mfalme hawezi kunielewa. Huyo akasema tunaomba utupe siku 10 tu za kunywa, za kula maji na nini na mtama. Lakini matokeo yake walipotoka walikuwa wamenawiri na kunenepa kuliko wanaokula balanced diet. Kumbe hata kunenepa sio kazi ya chakula peke yake. Kuwa na mwili mzuri, ngozi nzuri, sio na mabakabaka wala manini chunusi, sio kutumia vipodozi, ni kutumia muda na Mungu. Hivi unajua mimi kupaka mafuta ya kawaida yale, yani hata ya mgando ninayo, lakini hata kupaka sikumbuki. Hata huwezi kuiona chunusi kwenye uso wangu, inatoka inaishije na mimi. Lakini kuna watu wana vipodozi hapa na kila kitu, lakini sura zao unaweza kukuta kuna mabakabaka mpaka mwenyewe anaogopa kuangalia watu vizuri. Ene uwepo wa Mungu unaangalisha uso wa mtu. Sio kama unafahamu. Maandiko yanasema Yesu alipokuwa akifunga na kuomba, alipokuwa akizidi kuomba, ghafla sura ya uso wake ikafanyaje? Ikang'aa. Usichukulie tu kung'aa kama jua tu, ikapendeza. Kuna nuru fulani inaletwa na utukufu wa Mungu tu. Mnafahamu Musa alipokwenda kufunga na kuomba, aliporudi kwa Biblia inasema watu walishindwa kumwangalia usoni vizuri, alishindwa kumwangalia mpaka akawa anaongelea ndani ya shuka huko. Kwa nini? Kwa sababu uso wake ulikuwa unang'aa, sio uso wake ulikuwa na mabakabaka na mikwaruzo. Anahitaji virutubisho ili kuboresha ngozi. Gharama mnazotumia sana kwenye urembo mngezitumia kwenye magoti, mnajua. Mngekuwa mko vizuri zaidi. Acha tu nisiendelee sana. Haya mambo yamethibitishwa ujue. Wakati namuoa mke wangu alikuwa mwembamba. Naomba nizungumze tu kwa sababu ninataka kuzungumza kuhusu nguvu ya Mungu inaweza kufanya chochote. Alikuwa mwembamba, yani mwembamba, wale mabinti wembamba kama mamisi. Naelewa wale mamisi, yani ambaye amenyoka. Siku moja akasema hivi, Mume wangu mimi nikijiangalia siridhiki. Nikamwambia haina shida, weka tu ratiba yako ya kujiombea hata kama ni siku mbili tatu, alafu tulia, Mungu atafanya. Akatenga muda akaomba. Sasa hivi iko tofauti. Sina maelezo mengine, iko tofauti. Kwa hiyo aliomba na Mungu akajibu hadi maombi ya kubadilisha mwili. Kwa hiyo hakuna ambacho Mungu hawezi kufanya. Kwa sababu Biblia inasema hakutakuwa neno lisilowezekana kwenu. Kwa kuwa hakutakuwa neno lisilowezekana kwenu. Kwa mtu anayeomba, kwa mtu anayetafuta uso wa Mungu na anamaanisha, hakuna ambacho Mungu anaweza kunyima. Yaani hata angekwambia alikutoa figo moja ikabaki moja, ya pili inaweza ikaota. Wewe mwenyewe tu kwa kuomba mwenyewe, hata usiposema Baba naomba figo, ukawa mwaminifu, ukosi maombi asubuhi, ukosi ibada, unakuta ishaota, wakija kupima tena, basi tena iko tayari umepona. Yaani uwepo wa Mungu unarejesha vitu ambavyo ulivikosa au ulivipoteza. Sio, unanisikia? Kama wewe unahisi weusi wako huu upendi, unahitaji Carolite, ni rahisi tu. Wewe unamwambia Bwana, ninakujua wewe ndio uliyeniumba. Unajua kwa nini rangi unaitaka wewe? Ila mimi naona kama inanisumbua sumbua. Unamwambia tu Mungu ukweli kuliko kwenda kujiharibu mwenyewe kwa madawa. Unamwambia tu ukweli, nifanyie marekebisho hata kama ni kidogo kidogo. Unashangaa baada ya muda umeanza kung'aa Bwana. Mungu anaweza kufanya chochote kabisa, nakwambia. Hakuna kitu ambacho hawezi kufanya Mungu. Na vinywele vyako fulani hivi ambavyo havikui, unamwambia Bwana. Kwa sasa tumeona watu ambao wameharibiwa na kansa, yani kansa amepigwa mionzi kiasi kwamba nywele hazioti, mwaka wa 5 nywele hazioti. Yesu anapomponya kansa na nywele zinaota tena zinakuwa ndefu kuliko za kwanza, za kizungu kabisa. Sasa wewe ambaye una kansa mzima mzima kabisa hapa, unaogopa kutoa, ukitoa wigi hapa watu wanaweza kacheka mpaka akazimia. Mwambie Bwana Yesu. Amen. Hivi tatizo ni kwamba sisi tumezoea kumpa Yesu majukumu makubwa tu. Tunafikiri vidogo ajishughulishi navyo, ni uongo. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7. Petro wa kwanza 5 mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu, kwa maana yeye hujishughulisha sana na nini? Mambo yenu. Yaani Yesu sio ya kwake, sio sema mambo ya ufalme wa Mungu ambayo anayasimamia. Yaani hali ya kwako ya kawaida kabisa. Chochote ambacho kinakufadhaisha, kama unaona kwamba mimi Bwana huu ufupi siupendi, wewe omba utarefuka. Sio jambo la kushangaza, inawezekana. Mimi nimeona watu waliorefuka kwa maombi. Wewe huwezi ukaamini. Si mtu alipata ajali mguu mmoja ukawa mfupi mwingine mrefu, anakivaa kiatu kikubwa kwa kidogo, unaweza ukaomba mguu ukarefuka ikalingana ukavaa viatu size moja. Inawezekana kabisa. Sema sasa, kwa sababu haya mambo sio tuliyoyazoea kanisani, watu washaweka utaratibu kwamba Yesu anaweza hili na lile na hili, ila haya ni jamani, haya hapana. Basi tena Yesu naye amenyamaza kwenye lile ambalo huamini kwamba anaweza. Ndio utaratibu wake. Haya sasa. Tunaendelea na kwa nini tumeokolewa. Leo tunaanza kipengele cha pili. Tumeokolewa ili tutolewe jumla chini ya uonevu wa nguvu za giza. Tumeokolewa ili tutolewe jumla chini ya uonevu wa nguvu za giza. Tumeokolewa ili tutolewe jumla chini ya uonevu wa nguvu za giza. Yaani baada ya somo hili sitarajii yani hata kwenye ndoto wote huko kwenu na babu yako aliyekufa. Sitarajii baada ya somo hili sijui wote huko shule ya msingi ulikosoma unafanya nini? Na umeshazaa watoto ndio wako wamemaliza darasa saba, unafanya nini darasa saba? Wakati ulipita miaka 25 iliyopita. Sitarajii wote mambo ya ajabu, nyoka wanaokimbiza, sijui unatapika usiku, unatoa nyuzi haziishi, unavuta yanatoka. Mrokole, una cha kufanya usingizini mpaka hayo. Unaota unakimbizwa na wanyama, ng'ombe hao wanaokosa kosa. Sitarajii tena baada ya somo hili, kwa sababu hayo yote yanatokea rohoni kweli. Yaani maana yake wewe ni dhaifu rohoni, na udhaifu wa roho wa kiroho unatengenezwa na mambo kadhaa. Mojawapo ni kutokuwa mwaminifu kwenye ibada, lakini mbili, kutokujua haki zako. Udhaifu wa ibada unaweza kusababisha shetani akakusumbua, lakini mbili ni kutojua we ni nani ndani ya Kristo. Kazi ya msalaba imekupa mamlaka kiasi gani dhidi ya shetani na kazi zake.
Unanisikia? Mimi niseme ukweli, hata nikimaliza mwezi mzima bila kuomba, ili mradi sijatenda dhambi, wachawi wote wa dunia hawezi kuniroga. Yaani wakiungana wote wakasema tunamroga huyu mtu lazima afe. Yaani kila siku akawa anasema namuua, tunamuua, kufa, kufa.
Hata wa mkono na shetani.
Yaani hata shetani mwenyewe akasaidia. Mwezi mzima bila maombi, ila bila dhambi sasa. Lakini bila nini? Dhambi. Kwa sababu dhambi ndio baba wa matatizo yote. Ndio nakusaidia sasa. Wewe una maombi makali lakini dhambi zinaendelea pembeni. Kwa hiyo ndio maana unakaa hivyo hivyo. Kama unaomba mno lakini una dhambi pia, wanakukaba. Yaani dhambi ndio inawaambia kwamba aka ndo kaupenyo kakuingilia ingilieni hapa. Kwingine kote kuna ulinzi, wanapitia kwenye dhambi yako hapo hapo. Kwa hiyo ukishinda dhambi umeshinda uonevu wa shetani. Huo ndio ukweli. Sasa kuna mambo kadhaa ambayo napaswa tuyaone. Jambo la kwanza ni kutafuta ukweli. Je, shetani yupo? Je, ufalme wake wa giza upo? Je, utendaji wake wa kazi ni halisi? Haya yote nitayajibu, alafu baadaye nitakwenda kuonyesha msalaba ulifanya nini. Kwa sababu bila kujua kwamba shetani yupo, unaweza ukawa unaishi naye. Na kwa sababu hujawahi kumsumbua, anaweza akakaa na wewe. Shetani ni kama nyoka ambaye ameingia kwenye nyumba kubwa kama hii, ila amejikalia zake kwenye pembe ile, ila kule huwa ufanyiagi chochote, wewe shughuli zako zinafanyikia hapa. Kwa unafikiri kwamba hakuna kitu kwa sababu hujawahi kufika kule. Ukifika kule ndio utaona yule nyoka anainua kichwa. Na nielewa nilichosema? Sasa nguvu za giza zipo na ni halisi, ingawa watu wengi hawajui kwamba zipo. Wengine wanajua kabisa uchawi nini, sawa, kwa kuambiwa, kwa kusimuliwa na wazazi lakini nataka uone Biblia inasemaje kuhusu nguvu za giza. Nguvu za giza zipo kwa mujibu wa Biblia. Mwanzo sura ya 3 tunamuona kiongozi wa nguvu za giza ambaye ni Shetani akiwa amechukua umbo la nani? La nyoka. Na kazi yake kubwa Shetani kama Shetani ni udanganyifu. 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 Tuanze na Shetani ambaye ndo rais wa ufalme wa giza. Tumpe hadhi hiyo, au mfalme wa ufalme wote wa giza na vitengo vyake. Mwanzo sura ya 3, Shetani kama nyoka. Nafikiri mnafahamu. Na maandiko yanatufafanulia hata kwenye kitabu cha Wakorintho ya kwamba nami nachelea kama vile nyoka alivyomdanganya Eva au Shetani alivyomdanganya Eva. Shetani asije akapata kuwadanganya, maana hatukosi kuzijua ila zake. Kwa hiyo Shetani na nyoka ni huyo huyo. Yaani sio kafikiri ni kitu tofauti. Kwa hiyo Shetani kama nyoka, Mwanzo 3. Lakini Mwanzo 10 na Ufunuo 12 mstari wa 7 hadi wa 11, au tuseme wa 7 hadi mwisho. Ufunuo 12 mstari wa 7 unaweza kusoma hadi mwisho 16 kule. Utaona Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni. Sawa? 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 Mikaeli na malaika zake wakafanya vita dhidi ya yule joka na malaika zake. Joka na malaika zake. Kuna Mikaeli kiongozi wa vita, kamanda wa vita wa mbinguni. Ukiondoa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kuna anayesimamia masuala mazima ya usalama mbinguni. Usalama ni kitu cha muhimu sana kwa sababu hata Mungu na umungu wake anahitaji usalama. Imagine. Ana jeshi, anaitwa Bwana wa majeshi. Sasa wewe kama usipokuwa na usalama huko hatarini. Sio kusema usalama sio kitu cha muhimu, cha muhimu sana kwa sababu hata Mungu mwenyewe analindwa. Sio, unaelewa? Ingawa Mungu hawezi kumfanya chochote, lakini bado ameweka utaratibu wa kulindwa. Kwa hiyo ulinzi ni kitu cha lazima, usalama, kwa sababu mashambulizi yanayoonekana yasiyoonekana yapo. Tunakwenda sawa sawa. Kwa Biblia inasema kukawa na vita mbinguni, Shetani na wasaidizi wake, malaika zake wakafanya vita na Mikaeli, lakini matokeo wakapigwa na wakatupwa chini, wala mahali pao hapakuonekana tena wapi? Mbinguni. Tunakwenda sawa sawa. Walipotupwa sasa, kuanzia mstari wa 10, maandiko yanasema ole wa nchi na ole wakao ndani yake, kwa sababu ametupwa kwao Ibilisi, huyu mwenye kudanganya ulimwengu, anayewashtaki ndugu zetu, maana yake waliookoka mchana na usiku. Lakini ushindi ukatangazwa mstari wa 11, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Wakamshinda kwa vitu viwili. Jambo la kwanza, damu ya mwanakondoo. Jambo la pili, neno la ushuhuda wao. Naomba nifafanue hapa kwa sababu wengi wanakosea. Mtu anasema unapotaja damu ya Yesu umemshinda shetani. Sio rahisi hivyo. Shetani haogopeshi maneno damu ya Yesu. Yeye haimtishi. Anaposema wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo, anaongelea wanaojua alichokifanya Yesu kwa ajili yao msalabani. Umeelewa? Kuanzia leo kamata hiyo siri. Sio kusema kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Hiyo haitoshi, ni kelele. Kwa Sababu hata mlevi anaweza akasema. Ni sasa tunasema kwa jina la Yesu, sio kila alitaja jina la Bwana. Si jina la kutaja tu kitu sio shida, unapaswa kuwa na uelewa wewe. Kwa anaposema wakashinda kwa damu ya mwanakondoo, maana yake hapo kuna mwanakondoo aliyechinjwa. Kwa mujibu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 29 hadi 35, ametajwa mara mbili, anaitwa mwanakondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Sehemu nyingine Biblia inamuita mwanakondoo aliyechinjwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa. Tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo Yesu ni mwanakondoo wa Mungu ambaye amechinjwa kwa ajili ya kuhakikisha dhambi inaondoka duniani. Lakini kabla ya kuondoka dunia nzima inaondoka kwa mtu mmoja mmoja. Ikiondoka kwa mtu mmoja mmoja tukafanikiwa nchi nzima tukashinda dhambi, nchi nzima haina dhambi. Ila haiondoki kwenye jamii kwa sababu kuna ambao bado hawajajisalimisha kwa aliyefanya kazi kuwatoa dhambini. Umeelewa? Ehe. Na hata kanisani unaweza ukaja ukasali lakini bado unateswa na dhambi kwa sababu dhambi haiondoki kwa kuja kanisani. Inaondoka kwa aliyekuja kanisani kujisalimisha kwa aliyelipa gharama ya dhambi. Yaani mtu mmoja mmoja anaposema kwa mimi na dhambi basi Yesu nakutaka, ndo dhambi inaondoka kwake. Na yule akisema hivyo hivyo akisema wote tukafanya hayo maamuzi kwa dhati, ndo unakuta kanisa ambalo halina dhambi. Lakini ukisema tu kwamba wote sisi ni wa TAG, shetani haogopi TAG. Sisi wote si ni ABC Global, hakuna kitu. Hayo ni majina tu, shetani haogopi. Shetani haogopi, alimfuata Yesu aliyefunga siku 40. Atashindwa kuja huko kusali. Yesu alifunga siku 40 kavu, nguvu nyingi, amejaa nguvu za Roho, alifuatwa. Huyu sasa atashindwa kuja, anakaa kabisa na anaweka hadi kiota, anataga hadi mayai. Kwa hiyo kinachomuokoa mtu asikaliwe na shetani ni yeye mwenyewe kuamua kutengeneza mahusiano yake na Mungu bila ujanja ujanja. Bila nini? Ujanja ujanja. Kwa Mkristo mjanja mjanja, shetani atakutesa mpaka uchoke. Sasa hiyo Yohana 1:29 hadi 33 tunaona Yesu anaitwa mwana-kondoo wa Mungu aichukue dhambi. Yohana alimuona anapita akasema huyo mwana-kondoo wa Mungu achukue dhambi ya ulimwengu. Huyo huyo akamtaja, wanafunzi wakamuona siku ya kwanza. Siku ya pili akarudia, wanafunzi wawili kati yao wakamfuata. Mmoja wapo ni ndugu, ni Andrea ndugu yake na Simon aitwaye Petro. Naye akamwita Petro, wakaita rafiki yao mwingine anaitwa nani? Anaitwa Nathanieli, Mwebrania kweli kweli, mtu asiyekuwa na hila. Wakamuita na nani tena? Mwingine Yesu alimkuta njiani akamuita mwenyewe. Kwa hiyo kanisa la Yesu likaanza hivyo taratibu. Lakini Yesu alitambulishwa kama mwana-kondoo wa Mungu achukue dhambi. Kwa hiyo kinachofanya shetani akuogope wewe ni endapo anajua Yesu unajua, yani akigundua kwamba wewe unajua kwamba Yesu alifanya kila kitu msalabani. Moja, alifanya kitu kwa ajili ya kuhakikishia ushindi wa kudumu dhidi ya nini? Dhambi. Cha pili, alikuokoa kutoka katika nguvu za giza. Sio dhambi tu, za giza pia. Yaani dhambi inajitegemea na nguvu za giza zinajitegemea, ni vitengo tofauti. Kwa sababu nguvu za giza ndio zinasimamia utendaji wa dhambi duniani. Kwa dhambi kama dhambi tumeishinda, tumeshamaliza hicho kipengele siku ya kwanza na ya pili jana. Lakini nguvu za giza ambazo ndo zinazalisha dhambi. Ukisikia dhambi yoyote ina roho nyuma yake, ina pepo nyuma yake tuseme. Ukisikia mtu ni mzinzi, kuna nguvu imemuingia inayomfanya asitulie. Ukisikia mtu ni mlevi, kuna nguvu, kiu fulani ambayo hawezi kuishinda, inamzidia. Anaweza akaamka saa 8 akatafuta pombe. Sio yeye, kuna kakiu. Au kakiu sio kawaida, kuna mtu yumo ndani yake. Si mtu anakuambia mimi siwezi kukaa bila kuvuta sigara, lazima nivute na lala na pakiti nzima. Sio yeye, kuna mvutaji ndani. Unanielewa? Kuna mtu ameanza kucheza kamari, siku ya kwanza alikuwa analiwa hela zinamuuma anaacha. Lakini kadri anavyokwenda sasa hivi amebobea, anashinda hapo. Huyo tayari ameingiliwa na roho ya umaskini na udanganyifu inayomdanganya kwamba utapata tu muda wote, utapata tu muda wote. Kwa hiyo bila kufunguliwa hawezi kuacha kamari. Si mtu anaangalia picha za uchi, huenda kuna mwanadamu mwenye pepo alitumika kumfanya azijue. Lakini baada ya kuzijua kuna kitu kilimuingia wakati anaangalia ile ya kwanza. Kwa kuanzia hapo na yeye mwenyewe sasa anaangalia mwenyewe bila kusimamiwa na mtu. Kwa hiyo kila dhambi unayofahamu duniani kuna pepo nyuma yake. Kuna nguvu ya giza nyuma yake. Kama ni uongo, yani wewe huwezi ukawasilisha kama ilivyo, lazima utie chumvi. Kuna huyo pepo ambaye anamiliki chumvi. Uko naye. Sio, umenisikia vizuri? Bila kufanya naye vita utoki. Unaweza kuwa kila kitu vizuri isipokuwa uongo tu. Ndio shida yako. Sasa unasema Mungu atusaidie jamani. Yani kutomkosea Mungu sio rahisi.
Unakwenda motoni na uongo, unajua. Uongo unatosha kupeleka motoni. Hata kama umeshinda vingine vyote, uongo unatosha. Eti kijana anakuambia nina tamaa, yani karibu kila mwanamke anayepita mbele yangu namtamani, isipokuwa mama yangu na dada zangu. Huyu sio kawaida, ana pepo. Yaani kuna nguvu inamfanya asione vitu vizuri, asione kama Mungu anavyoona. Kati ya vitu ambavyo Mungu, mtu wa kawaida anajua kabisa huyu dada ni mzuri, huyu ni wa kawaida, huyu ni nini, na basi huyo ndio ambaye hajaathirika. Ila aliyeathirika aoni hivyo, anaona viungo, anaziwa saa 6, ana kalio, ana mguu wa bia. Unaona, yani pepo, ukiwa na pepo unakuwa unaona kitu kimoja kimoja kama mganga. Unaona kama mganga. Mganga kienyeji atakutuma leta kucha, leta meno, mganga wa kienyeji. Kwa hiyo unaingiwa na roho ya uganga. Kila mtu mwenye tamaa ana roho ya uganga ndani. Ana roho ya kuchambua chambua ka kitu kimoja, ana mdomo mzuri. Yaani wewe umeona mdomo. Sio unaelewa ninachosema? Yaani kila mtu mwenye tamaa yuko hivyo. Kwa hiyo sio wewe, kuna mjumbe mle ndani anapenda viungo kimoja kimoja. Akiondolewa unakuwa mtu mzuri. Unaelewa? Kwa hiyo ndio maana ni lazima kushinda nguvu za giza. Kwa sababu kushinda nguvu za giza utatumikishwa. Utakuwa unalia machozi, lakini kuna kanguvu kana kupelekaga tu. Kana kufanya ufanye vitu usivyovitaka. Ndio ile Paulo anasema kwenye Warumi sura ya 7 mstari wa 15 hadi 35 hadi 25. Warumi 7:15 hadi 25, ya kwamba jambo lile nisilolitaka ndilo nalolifanya. Na lile ambalo najua kabisa natakiwa kulifanya, silifanya. Kwa mfano napaswa kuamka, lakini naona najigeuza geuza, nasema acha nilale kama nusu saa, saa 2 asubuhi. Napaswa kuja kwenye maombi ya asubuhi kama ninavyokuja sema na jioni, lakini nikiangalia nje kama kuna giza, watanikaba njiani. Acha kupambazuke kidogo kama robo saa. Badala ya kuamka tayari hiyo siku imeisha. Unaelewa? Sio wewe, ni pepo. Sasa pepo wako wa namna mbili. Kuna wale wanaopiga kelele wakati unaomba. Hey! Na kuna wale ambao ni wastaarabu. Wameshazoea, yani wameshazoea wako nyumbani kwao. Yaani wewe ndio nyumba yenyewe yani. Pepo wako wa uongo kwa sababu hajaguswa, anatulia zake kama hayupo. Wewe mwenyewe unaweza kukemea hadi pepo wengine ukawatoa, ila wewe una kwako. Umeelewa eh? Mimi nakwambia uhalisia sasa. Yaani unakuta mhubiri hapa akija anawasha fire, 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 fire. Watu wanaanguka. Hey, wanarekodi kila kitu. Alafu yeye anakwenda kutongoza washirika. Yaani maana yake ana pepo wake ambaye hajawahi kumgusa. Anahangaika na wenzake. Nataka nisikie vizuri, pepo au ufalme wa giza una mbinu nyingi. Kila ambacho hujakisurubisha wanakaa hapo. Kila ambacho hujaona ni tatizo, unaona ni kawaida, ni tabia, wanakaa hapo. Wanakunyanyasia hapo. Ili na wewe una kitu cha kuwa unalilia kila siku na kutubia. Usio ukasema utakatifu wa 100 kwa 100 unawezekana. Kila mtaka mbona wewe tuko pamoja kwenye kile kitu fulani? Mbona wewe hii bado? Kwa unasema unajua ni neema tu, unajua. Unakuwa unacheka cheka tu bila badiliko la kweli. Kuna mtu ananisikia? Ndio maana lazima tuziconfront nguvu za giza. Tuyatimue hayo majitu. Kwa hiari yako mwenyewe unajisalimisha. Yesu uongo leo mwisho, pepo wa uongo leo mwisho, pepo wa tamaa ya macho, kiburi, kujiona, mashindano ni pepo. Biblia inasema fanyeni mambo yote pasipo mashindano wala manunguniko, ili mpate kuitwa wana wa Mungu. Wafilipi sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 3. Fanyeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Ukianza kuona mashindano, mwenzako akishika mic kusoro, inakuuma, unasema ningekuwa nimeshika mic mimi. Ingawa hakuna aliyesikia, ingawa hakuna aliyesikia, ila wewe umejisikia. Tayari ndivyo shetani alivyoanza. Alianza hivyo, nataka na mimi niwe kama Mungu, nipande juu, niwe ndo nayezungumziwa kuliko Mungu kila siku, Mungu, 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 Bwana. Mashindano. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo pepo wako na wako nyuma ya kila nini? Tabia. Wako nyuma ya kila tabia. Kwa hiyo nilivyokuambia, kwa shetani yupo ambaye ni baba wa huu ufalme, alafu kuna watendakazi wake. Watendakazi wamegawanyika kwenye makundi kadhaa. Mfano hai ni Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 12. Waefeso 6:10 hadi 12. Lengo sio kufanya umjue shetani. Kumjua shetani hakuna faida. Haya yote ni kukupa tu ushahidi kwamba yupo, hata kama unaishi kizembe, yeye hafanyi uzembe. Yeye anazunguka kama simba anatafuta mtu wa kufanyaje? Wa kummeza. Yaani shetani anakuwinda hata kama hujui kama unawindwa.
Yaani mwenzako anakuja kwa spidi kubwa kukamata, alafu unatembea tu. Ha, nitambalale kwa Yesu, nitambalale. Yaani shetani anacheka tu, sasa nalipata muda sio mrefu nalikamata. Asikudanganye mtu, hata kama ameokoka kiasi gani, ni mtume, ni nabii, ni mtu wa maombi kiasi gani, bado naye anatafutwa na shetani. Paulo anasema mara moja nalitaka kuja kwenu, na hata mara ya pili, lakini shetani akanizuia. Paulo anazuiwa na shetani. Wewe ni nani mwenzangu ambaye hata mfungo hii midogo midogo inakupa shida? Senene kwenye kibakuli unadokoa huku unafunga. Unaweza ukaelewa eh? Mbona kama mnielewa vizuri? Au ndio kilichotokea? Sawa, tuendelee kidogo. Sasa huo ni mfano hai. Paulo na Paulo wake alisumbuliwa. Shetani hana msomi. Yesu na Yesu wake siku 40 kavu akamsumbua mwisho wa mfungo. Baada ya muda, hata siku ile alipomshinda, Biblia inasema akamwacha kwa muda, akamwacha kwa muda. Yaani shetani, hakuna mtu atakayesema mimi na shetani tumeachana, labda kama ulishafika mbinguni. Unaongelea mbinguni, kiripoti kutoka mbinguni, mimi ni dash dash wa Shalom Karagwe. Ila tofauti na hapo, kama bado unapumua huko huko, shetani yuko na wewe tu rafiki yangu. Ndio maana lazima ujue namna ya kupigana vita vya imani, vita vya kiroho, namna ya kutembea katika ushindi, mambo gani yatamzuia. Ndio yupo lakini yuko nje. Ndio yupo lakini haingii niliko. Ndio yupo lakini kwangu hana kitu. Nje hapo, shetani ni halisi rafiki yangu. Tuendelee kidogo tena. Kwa hiyo Efeso 6 mstari wa 10 hadi wa 12. Biblia inasema hatimaye ndugu zangu mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Sio nguvu yake, sema zake. Maana kuna nguvu zaidi ya moja ya Mungu. Hiyo labda Mungu akinijalia nikamaliza leo na kesho baadaye labda siku nyingine nitakufundisha kuhusu nguvu mbalimbali za Mungu. Ili usije ukawa unaweza kufikiri kwamba kila mtu aliye na nguvu za Mungu ana nguvu za Mungu. Kuna mwingine anaweza kuwa na nguvu za Mungu za kushinda dhambi tu. Hana nguvu za Mungu za kushinda magonjwa. Hana nguvu za Mungu za kushinda umaskini. Hana nguvu za Mungu za kushinda changamoto za ndoa na familia. Hana nguvu za Mungu labda za kulinda uhai wake na uharibifu. Kwa hiyo nguvu za Mungu ziko nyingi, sio moja. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hiki huu ni wingi, sio uchache. Ingekuwa ni moja angesema katika Bwana, katika nguvu, katika uwezo wa nguvu yake, ni zake. Ndio maana hata ile Zaburi ya 105 mstari wa 4 ambayo ni kauli mbiu yetu ya uamsho inasema mtakeni Bwana na nguvu zake, sio yake. Unaelewa eh? Alafu Kumbukumbu la Torati 8:18 inasema ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri. Hata utajiri wenyewe haupati na nguvu moja. Unaweza kuwa na nguvu ya maombi na ukawa maskini. Unaweza kuwa na nguvu ya utoaji na ukawa maskini. Unaweza kuwa na nguvu ya ibada na ukawa maskini, kwa sababu kuwa tajiri zinahitajika nguvu nyingi zaidi ya moja za kiroho. Haya, tuendelee. Kama nikisahau labda mwingine anikumbushe, mchungaji ulisema utagusia nguvu za Mungu. Sawa eh? Kwa sababu unaona kwa nini watu hawana kiu ya kuamka asubuhi kuja kuomba Mungu? Kwa sababu hawajui kwamba bado wanauaba kwenye nguvu fulani na nguvu fulani na nguvu fulani. Kwa hiyo ndio maana analala. Anasema mimi kama dhambi sikumbuki hata mara ya mwisho kutukana mtu ni lini. Kwa hiyo amejihesabia haki, hataki nguvu zingine za Mungu. Hivi unajua kufundisha neno la Mungu watu wakaelewa namna zote ni nguvu za Mungu. Haya, tuendelee tena. Kwa hiyo hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kushindana siku ya uovu. Sema siku ya uovu. Alafu anaendelea anasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme moja, mbili, mamlaka, tatu, wakuu wa giza, alafu nne, majeshi ya pepo wabaya. Hapo tayari kuna makundi manne ya nguvu za giza. Kwa hiyo tungekuwa tunapanga ile wanaita chati, bosi mkuu angekuwa shetani pale juu, alafu chini yake zinafuata falme, chini yake inafuata mamlaka za giza, alafu chini yake inafuata wakuu wa giza, alafu chini kabisa ndo wanafuata pepo wabaya. Pepo hao ndo wazururaji, wanazurazura barabarani. Ndo waliomuona Yesu akasema tuna nini na wewe?
Umekuja kutesa kabla, maana yako hapo barabarani muda wote. Sasa watu waliookoka wanajua pepo tu. Utasikia kila pepo toka, toka, toka. Mamlaka zinakaa zinacheka, wanahangaika na pepo. Kuna mtu anaweza kwa yeye ndo mkuu wa giza wa Kayanga nzima, anasali hapa, ila kwa sababu hajawahi kuguswa, yeye mnajua pepo tu. Yeah, usipomtaja wala haguswi. Kwa hiyo kuna vitu vingi vingi. Anyway, hizo ni nimekwambia nne. Nitakufafanulia kidogo. Ufalme zimegawanyika nazo. Kuna ufalme wa anga. Nitakueleza na maandiko kabisa. Efeso sura ya kwanza, sura ya pili, Efeso sura ya pili. Ufalme zimegawanyika, narudia tena. Falme zimefanyaje? Zimegawanyika. Ufalme wa anga. Ufalme wa anga nitakwambia na kazi zake pia ili ujue. Kuna vitu vingi ambavyo unafanya wewe unaendeshwa na hawa watu bila kujua. Efeso sura ya pili nasema sisi nasi tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu na maovu yetu, Mungu kwa pendo lake atufanya hai kwa njia ya Kristo Yesu. Nasi tulikuwa kama hao, tukiwa wana wa uasi, tukimfuata mkuu wa uweza wa anga, roho itendayo kazi katikati ya wana wa uasi. Efeso 2 mstari wa kwanza hadi wa 5 utaona kuna nguvu inaitwa mkuu wa uweza wa anga, roho itendayo kazi katikati ya wana wa kuasi. Mtu yote anapoanza kuwa na tabia ya uasi, sio yeye, kuna nguvu inamuendesha asi. Alikuwa anaamka asubuhi maombi ya kosi, sasa hivi analala, kuna nguvu inamuendesha alale. Inaitwa nguvu ya mkuu wa uweza wa anga, roho itendayo kazi katikati ya wana wa uasi, wasiotii neno la Mungu, wasiotii agizo linalosema imewapasa kuomba siku zote wala msikate tamaa. Kila mtu ambaye anapuuza hilo agizo, maana kuna nguvu inamuendesha. Sasa kuna ufalme wa anga. Ufalme wa anga ni ufalme. Wakati shetani anatupwa na malaika zake kwenye Ufunuo, akatupwa, sio kila pepo alikuwa mwepesi akafika chini. Kuna pepo wengine walikuwa na stamina, walipokuwa na shida, uwezo wao kuhimili, walihimili wakabaki hapo juu, hawakufika chini. Naomba nisikie vizuri, nikupe sasa shule. Hawakufika chini, walibaki hapo juu wanaelea. Hawa ndio wanaosimamia vyombo vya habari, ni wanashughulika na masuala yote ya taarifa au watu wa kukua uwezo wa anga. Na maana hata vyombo vya habari vinaitwa media. Media maana yake ni kipitisha, yani ni kama ombwe, sehemu ya kupitisha. Media. Hilo jina media ni kama kitu cha kupitisha tu, kipitisha. Sasa media maana yake wanaongelea vyombo vya habari, vyombo visambazavyo taarifa. Kwa hiyo na ndio maana satellite zote ziko angani, satellite za vyombo, antenna zinawekwa juu angani, kamata mawimbi. Unaelewa eh? Sasa wale jamaa ndio wanaosimamia vyombo vya habari na tasnia ya habari kwa ujumla. Ndio maana unaweza kukuta ukisema na kwenda kuhubiri redioni unatozwa hela kubwa, ila taarabu ya dakika 15 inapigwa bure. Naona mambo yako huku, tarabu imo, tarabu imo, naona wewe kinyago cha mpapule, sijui na nini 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 nini. Hiyo ni bure dakika 15. Wakati una kipindi cha nusu saa wanakuambia 200,000. Kipindi cha nusu saa. Kwa sababu wanajua utaleta mabadiliko, utachezesha madishi. Ndio maana lazima pia pastor, yani hata kama ukuona labda matokeo ya redio kwa mwanzo, fanya tena, kwa sababu hata inapokuwa inaendelea kuna hali ya hewa unasafisha. Unaisaidia Karagwe kwa sababu inasikiaga uchafu tu, uchafu tu, uchafu tu masaa 24. Kunapowekwa neno la Mungu, kuna mabadiliko yanatokea rohoni, kuna unaiathiri anga, unaiathiri hali ya kiroho ya Karagwe nzima. Sio tu kwamba washirika wamekuja wajaachana na hayo, waje wasije, lakini kwa kuwa na kipindi tu redioni tayari umesaidia asilimia kubwa ya hali ya kiroho ya eneo. Kwa hiyo saa nyingine tunafanya kwa sababu ya kujua faida za kiroho kuliko hata faida za watu. Kwa mfano mimi kwenye TV sijawahi kupata watu zaidi ya 6 walioko pale Dar es Salaam walioko, lakini siwezi kuacha kwa sababu inatazamwa vingamuzi vitano na achaje. Waje wasije, haibadilishi. Kuna wakati nakuwa hewani nchi nzima inajua hadi nje ya nchi. Anga linajua kuna mtu anazungumza muda huu. Inatosha. Kwa hiyo wale ndio ambao wanapitisha uchafu wote, mambo si ya kuvaa ovyo, miziki, watu wanacheza nusu uchi, yote hiyo ni ubunifu wa hizo pepo. Na unagundua vitu vyenye uharibifu havitozwi gharama. Vyote ambavyo havijengi ndio vinalipiwa hadi kabisa, na watu wanajitolea. Na kipindi ambacho kinaharibu watu ndio unasikia kimedhaminiwa na Vodacom, kimedhaminiwa na Coca-Cola, Pepsi imekidhamini.
Vile vyote ambavyo vinaharibu jamii vinasimamiwa na wakuu wa anga, vinapewa na hela pia na kuzimu, ili jamii iharibike, maadili yafe. Kwa sababu kumbuka, mazungumzo mabaya huharibu tabia. Kwa hiyo wakipitisha maneno, vitu vikazungumzwa mara kwa mara, vinageuka kuwa tabia. Nakuta kijana anazungumza maneno mtaani, mzuka sana. Ukimzuka ndo nini? Mzuka maana yake ni marehemu, maana yake mzimu. Mtu anayewatokea watu aliyekwisha kufa ndio anaitwa mzuka. Wewe mzuka sana bwana, mzuka sana. Maana yake mzimu mno, mzimu mno. Lakini inakuwa neno maarufu kwa sababu linatajwa kwenye redio mara kwa mara. Kwa nini linavuma na linakamata? Ni kwa sababu kuna nguvu za kuvumisha rohoni. Wimbo unatoka unaimba matusi matupu, lakini unakuta katoto kameshaushika. Bia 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 tamu. Bia bia, watoto wanarekodiwa wadogo. Bia tamu. Watoto, jamii nzima inakuwa jamii bia. Kwa sababu sio kawaida, kuna watu wanapushi ajenda ya ulevi rohoni. Mtu ndio maana naambia hata wale wasanii wanakuambia usipoimba matusi upati watu. Wimbo wako hauvumi. Upati. Wewe unataka mambo ya kuvaa mpaka chini, watu hawaangalii muziki wako. Kwa nini? Kwa sababu ndio utaratibu. Kwa umenielewa vizuri? Ndio maana unaweza kuona watu wanavumisha habari mbaya zinavuma. Magari yakisafiri kapata ajali wakafa watu watatu, inatoka kwenye taarifa ya habari. Ila siku hiyo akisafiri yote yakafika salama, watangazi. Kama magari yote yaliyosafiri leo kutoka Ubungo yamefika kwenye maeneo yao vizuri, uwezo ukasikia. Ila basi limeanguka limeua watu 6. Hiyo lazima usikie habari mbaya. Ndio ufalme wa giza unavyofanya kazi wa anga, falme za anga. Lakini cha pili, mbali ya kusimamia vyombo vya habari na usambazaji wa taarifa, nyingine ni kusambaza habari mbaya katikati ya watakatifu. Yaani kila kitu kibaya kinasambaa haraka. Mtu akikosea haraka, taarifa zimeshakwenda mbali. Mchungaji Marekani afumaniwa, unakuta Tanzania wote wanajua kuna mchungaji afumaniwa Marekani. Sasa hawahusu hata, hamjui. Lakini tayari mmeshajua. Kusambaza mabaya ya watakatifu, kukatisha tamaa dunia isiamini katika Mungu. Kuna mtu ananielewa? Kingine ni kumonyoa maadili, nimesema kuharibu maadili ya jamii. Haya, anyway, tuachane na hao watoto wa shetani wa upanga. Wengine wanaitwa wakati sasa wanadondoka, sababu kwa nini wanaitwa kuwa wale waliobaki angani. Kwa hiyo baadhi ndio wakapewa nafasi ya shetani kusimamia vitu, wakusanye taarifa za huku na za kule na za kule, wanaleta kwa shetani. Shetani hayuko kila mahali, lakini anaweza kuwa na taarifa za kila mahali. Yeye hayuko sehemu moja, au sio kama Mungu. Mungu yuko kila mahali na utahitaji hata mtu akusanye taarifa. Lakini shetani hayuko kila mahali, lakini taarifa zote anazipata ndani ya muda. Kwa sababu kuna wakusanya habari wana monitor kutoka juu. Ndio vizuri. Haya. Wakati wanakuja kuna watu ambao walidondoka wakaishia duniani. Walidondoka wakaishia wapi? Duniani, nchi kavu. Hawa ndio ambao walifundisha watu uchawi. Uchawi. Ukisikia mtu ni mchawi, wala usifikiri ni mtu wa ajabu. Hata yeye hafanyi vitu, yani kuna nguvu inamwezesha. Kuna nguvu inamwezesha anapita ukutani. Ukimfungua kwa jina la Yesu, mwambie pita piti. Alikuwa na hamu ya kula nyama, anakula nyama ya mtu. Baada ya maombi anaona kwamba ni mtu. Ile giza inaondoka, baada ya kuona utamu anaona ni mtu, hawezi kula. Kwa hiyo maana kwa mtu wa kawaida kama ni mchawi, mfano anataka kusaidika, anasaidika na anafunguliwa kabisa na kwa mtu. Kwa sababu kuna nguvu ndani inamfanya awe mchawi. Ndio maana watu wanarithishwa hiyo mikoba. Kakaribia kufa kabibi fulani au kababu fulani, kanasema kijana wangu fulani au mjukuu wangu fulani, nataka ni uone unaniacha nakuja likizo. Kaanze kumfundisha taratibu. Kampandie vitu vya rohoni. Siku hizi sasa imevuka mipaka. Mpaka watoto wanaokaa bweni, unaweza kumwona akaenda bweni akatoka anajua kuroga. Anajua kupotelea ukutani, anafundishwa na mwenzake shule mpaka anashika. Kwa sababu inafundishika. Kama mtu anaweza kufundisha kuponya wagonjwa na ukaponya wagonjwa. Kukufundisha kutoa pepo na ukatoa pepo. Ndivyo ambavyo unaweza kufundisha mtu kuroga na akaroga vizuri hata kama hakuwa na uchawi. Vinafundishika. Vitu vya rohoni vyote vinafundishika, upande wa nuru na upande wa giza. Sasa hao waliodondoka huku uraiani ndio ambao walianzisha vitu kama uganga, uchawi, uganga, usomaji nyota.
Yaani mtu anaweza kuambia umezaliwa tarehe 15, tarehe 15 wewe mwezi huu utakutwa na haya na haya na haya, na yanatokea. Kama ukianza kuzifuatilia zile nyota yanakutokea. Ndio akina Sheyaya na wenzao, akina MM Ezekiel wale. Kuna mtu anaitwa MM Ezekiel kwenye Tanzania na Sheyaya, wale walikuwa wanatabiri nyota. Mwezi huu wale wenye nyota ya nge, nyota ya punda, nyota ya nini nyingine, mbwa? Hapana, kaa. Nini tena? Farasi, mizani. Kwa hiyo unakuta mtu eti ameokoka naye anaweka pale ile kwamba mimi ni Libra. Watu wale tuliozaliwa Libra. Ajui kwamba anajumlisha na roho za uganga za giza. Unafuatia tu kwenye hayo mambo kama ya nyota nyota hayo, wewe tayari ni mganga uliyeokoka. Unataja mimi nyota yangu ni ya nini? Ya kaa. Nyota yangu si ni ya mzani. Mapacha Gemini. Wewe umeshajiunganisha na kuzimu. Ukitoa pepo hapo anatoka pepo wa nyota. Nisikia vizuri? Kwa hiyo hawa ndio walio haya mapepo yaliyodondoka katikati ya jamii ndio yaliyoanzisha biashara ya uganga, uchawi na mizimu. Yalipotoka katikati ya wanadamu kwa sababu yanajua vingi, yakaanzisha mfumo wa ibada. Yale yaliyoabudiwa na wanadamu kama ibada. Baba zako wakitaka mvua wanakwenda wanaomba, yanasababisha mvua, wanapelekea chakula, wanapeleka pombe, wanapeleka damu ya mbuzi, nyama. Wale ambao walikuwa kweli kweli wapo, ukipeleka nyama unakuta haipo, inaliwa na watu wasioonekana, pombe inaisha. Ila kuna wale ambao baadaye labda vilishiwa nguvu, watu wanapita pembeni wanachukua ile nyama wanakwenda kula nyumbani. Ila kuna ile ile ya ukweli ukweli ambayo hata sasa hivi ipo. Mtu anaweza akaleta ng'ombe kwa mganga, ng'ombe akanywe, akakamuliwa damu na nguvu isiyoonekana, anakauka, mnamuona ng'ombe, damu inaisha, mnaiona, anakonda, anakuwa kama ngozi, analiwa hapa na nguvu isiyoonekana. Oh. Jini hilo linakula. Au kuna mwingine ambaye niliwahi kusikia hicho kisa, rafiki mmoja alikuwa anasimulia, alipeleka mbuzi kwa ajili ya kafara. Jamaa kale anavyosoma dua, mbuzi anazama. Anazama bila kuchimbiwa na mtu. Anakwenda, anaingia ardhini mpaka akapotelea huko sha. Teknolojia ya rohoni. Wewe ni mvivu wa kuomba, wewe ni mvivu wa kuamka asubuhi kwa sababu ya baridi tu na kagizagiza kakaragwe. Wenzako wanaleta mbuzi analiwa mzima anaisha. Hivi hao watu utashindana nao sokoni? Utashindana na mtu ambaye anapeleka mbuzi analiwa na nguvu isiyoonekana mpaka anaisha. Hii nguvu isiyoonekana sitakwenda kaa pale karibu na duka lako. Kila mtu mzuri akija anasukumwa asiingie dukani mwako, anavutwa mkono analetwa hapa. Kwa hawa watu, wewe shilingi 5,000 usikazi. Kutoa 5,000 mpaka unasimulia kijiji chenu. Nimetoa 25,000 za ujenzi. Pale kuna tofali zangu pale. Utashindana na hawa wataalamu wa giza wewe. Ndio maana watu wa giza wanazidi kupanda, watu wa nuru wanazidi kuwa chovu. Kwa sababu wanalipa gharama ambazo huwezi kuzielezea. Mtu analala na mtoto wake wa kuzaa, binti yake, anamuondolea usichana wake. Hiyo ndio gharama aliyolipa. Mtu analala na baba yake mzazi. Mtu analala na maiti siku 7, maiti iliyooza siku 7 kwenye jeneza ameilalia, iko chini, iko juu, au iko juu, iko chini, maiti imemlalia. Anajikaza siku ya kwanza harufu, siku ya pili mpaka ya 7, akitoka hela zimepatikana. Wewe kuamka usingizini kuacha shuka tu. Kwa sababu wote nyinyi mngekuwa mmekuja asubuhi nisingekuwa nazungumzia, acha niwakamate leo. Mimi na ninyi. Yaani kuacha shuka tu uwezi, wakati watu wanalala na maiti siku 7. Siku 7. Mtu anakaa chini ya bahari siku 7. Chini ya bahari siku 7. Ili akitoka akianzisha duka la simu liuze. Wewe unalala tu mwenzangu, maisha umeyapatia mno. Mwangalie jirani yako, maisha umeyapatia mno. Mwambie ndio maana unalala, si mambo yako ni mazuri. Milionea wa mji huu. Ila ukweli wewe ni maskini onea wa mji huu. Yaani mtu akwambia nipatie 50 hapo, unasema hiyo hela yote mimi niitoe wapi? Mbona una matusi? Ila asubuhi kwenye maombi huwezi kuja. Unaweza ukashangaa, inashangaza unajua.
Yaani huna kitu. Biblia inasema tajiri hutumia fedha na mali yake, maskini hutumia maombi. Ndio Biblia inasema maskini hutumia nini? We, hela una na maombi una, unaishi wapi wewe? Hela una ili uonge mifumo na serikali na maombi nayo una. Sasa wewe utaishije sasa? Yaani maana yake ninapozungumza hapa sitarajii hata mtu mmoja akose asubuhi kuanzia leo. Sio tena kwenye semina, nimekuja kuambia kwamba ni kwenye semina mnajitahidi. Wahubiri wakishaondoka mnaondoka nao kurudi Dar es Salaam na nini, mioyo yenu inarudi, mili inabaki. Nimesikia hizo tabia. Ni tabia ya kishetani kabisa, kwa sababu hauna nguvu nyingi. Wewe urogi. Watu wanaamka saa 9 usiku wanaanza kucheza ngoma peke yake. Anacheza jasho linaisha, mpaka linaanza jipya. Mpaka 12 asubuhi anatoka kwenda kuoga, anakuja kufungua duka. Amepiga ibada ya masaa 3 bila kiongozi wa sifa. Kuna mtu ambaye kila usiku lazima amke anywe damu mbichi. Wewe ukimwona asubuhi unasema, Aliaji vipi? Aliaji. Taaramu. Taaramu. Sasa wewe urogi kwa Mungu nako ni goigoi. Unaishia kwa daraja la wengine ukanyaga. Kila ukishika hela hazionekani. Unasikia kiu ya kwenda kununua gauni jipya kwa Aliaji. Kumbe alishazikamata hela zote za warokole wasioomba. Anamwambia kama ambavyo shetani aliomba akasema, Biblia inasema shetani ameomba. Amemwomba Mungu ili apate kuwapepeta. Kuna wataalamu wa anga wanamuombaga Mungu kila mlokole mvivu asiyeomba naomba hela zake. Wanaruhusiwa kuomba na wanaomba sana kuliko wewe. Watu wanafunga 7 kavu 14 kavu ili wapate nguvu za roho za giza. Hao watu watashindana nao wewe. Kuna mtu akunyoshea kidole hivi unaanza kuumwa hapo hapo. Ana nguvu ya ajabu, nguvu za upande wao, ana nguvu za rohoni. Akikupa mkono unapigwa na shoti. Wewe mwenzangu, hata ukimsalimia mgonjwa ndo anaumwa zaidi. Na maombi hutaki. Hebu ambie jirani yako, na maombi hutaki. Mwambie unasingizia kagizagiza ka saa 12 kamili. Ila kiukweli ungekuwa na masikio yanayosikia usingelala tena.
Oh, hallelujah.
Usingelala. Unalalaje wakati shetani anazidi kuongeza viwango? Yaani ufalme wa giza unaongeza spidi kuliko wakati mwingine wote. Biblia inasema anajua muda wake ni mchache. Shetani anafanya bidii kwa sababu anajua muda wake ni mchache. Kila siku ikipita shetani anajua niko nyuma ya muda na karibu anachukuliwa hawa watu sitawapata. Wewe ndo unazidi kulala. Unaanza stori zako. Mimi nilipokuwa binti nimeokoka, nilikuwa nafunga mimi. Kila wiki 3 kavu. Sasa hivi mara ya mwisho kufunga ni ule mfungo aliotangazaga mchungaji. Unaanza kusimulia habari za zilipendwa hapa ndani. Sema zilipendwa.
Amen. No.
Naongea habari za jana. Jana haijawahi kumsaidia mtu. Kinachoweza kumsaidia mtu ni leo iliyotumiwa vizuri na kesho iliyoandaliwa.
Hallelujah.
Sema amen. Kwa hiyo sitarajii mtu hapa aanze kuleta habari zake. Mimi nilikuwa moto sana. Enzi hizo CA wa kwanza kwenye wilaya ya Karagwe, nilikuwa nasimamia makambi. Sasa hivi hata ibada zenyewe zinakushinda. Unaongea ujinga gani? Hivi unafikiri uamsho utaletwa na wimbo wa uamsho? Mungu alituma na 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 na. Haiwezi. Mtu mmoja mmoja akiamua akasema imetosha kulala, imetosha uvivu, imetosha kujihurumia, naanza. Na wewe akasema naanza, wewe naanza, wewe naanza. Mungu wangu, huo uamsho utauweka wapi?
Amina.
Watu watakuwa wanakuja kuokoka bila kuhubiriwa na mtu. Mtu anasema nilikuwa napita tu nikajisikia nije, kuna mchungaji hapa.
Ndio, ndio.
Vipi? Nataka kuokoka tu. Haelewi kwa nini anaokoka, kwa sababu haiwezekani watu wote hawa muombe mfululizo miezi 6. Alafu eti mtu apite hapa asiokoke. Ili eneo linakuwa halipitiki.
Ndio, ndio.
Mtakuwa mnakuta wachawi wamedondoka chini.
Amina.
Ila sasa hivi hauwezi kukuta, unaweza kukuta hapa mnasali nao hawajadondoka, sio wadondoke nje wanakumu humo. Kwa sababu hakuna moto wa umoja.
Yeah.
Inaumiza. Lakini hii inataka mtu mmoja amke. Sasa jiulize kama katoto kadogo kama ka Praise kanaamka maombi ya asubuhi, ka Praise yaka, ka pastor kanakuja. Wewe mama mtu mzima ambaye una watoto wanahitaji maombi mengi. Watoto wako wameshaolewa kule wanapigwaga alafu wanakupigia tu simu, mama ananipiga.
Unalala mpaka wamuue akuletee maiti, sio? Usijali. Mume wake amletee ukimwi ndio utaanza kuomba. Usijali. Kila aliyezaa hapaswi kulala.
Ndio.
Niitieni wanawake waombolezaji.
Haleluya.
Hey, watakaolia ili mauti isipite kwenye madirisha ya nyumba zao. Wewe unalala. Una raha sana eti. Umeyapatia maisha. Yaani ukishazaa umeanza vita. Kwa sababu ujitetei tena wewe peke yako. Wewe peke yako una vita zako tayari. Lakini bado na hiki ulichokileta kimekileta vitani. Unaanza kumsingizia mtoto ana kichwa kigumu. Ana kichwa kigumu tangu amezaliwa, ulimwombea mara ngapi? Ulikuwa unaweka mikono juu yake. Ulikuwa unambebesha sadaka ya kueleweka. Ulikuwa unamsimamia awai madarasa ya watoto. Kichwa kizito kitashindikana wapi wakati shetani ndo alimlea mpaka hapo? Mungu alikuwa anampa miaka tu, shetani anamlea. Naongea na watu ndani. Ili uwe akwenda naona kama linanyima raha. Sawa. Biache. Aha. Kuna mtu ananielewa ninachosema? Wewe usifikiri kuzaa ni kuweka tu hapo watoto na kusema usitukane watu, haitoshi. Wanahitaji kuwekezewa vitu rohoni ili waweze kuwa na ufahamu wa rohoni. Tofauti na hapo, utahangaika nao sana hapa duniani. Yaani jaribu kufikiri katoto kako kanaanza nursery, kanaanza na mtoto ambaye alikuwa anaroga akiwa na miezi 3 mgongoni kwa mama yake, wanaruka naye kwenye mfagio au kwenye ungo. Huyu mtoto alikuja kufikisha miaka 6, anajua kula nyama vizuri, anajua anaweza kufanya hivi macho, mwenzake akaanza kuumwa tumbo. Sasa ndo anakutana na kitoto chako ambacho huwa hakitoi sadaka. Kwa sababu wazazi wengine mnajitahidi mnatoa sadaka nyingi, lakini watoto hamwatolei sadaka. Naomba niwape vitu sasa. Ninyi mna tabia mbaya. Wewe unatoa sadaka unajilinda, ambaye ni likubwa kabisa, inaweza hata likafunga likibanwa. Katoto katolei sadaka, unakapa shilingi 500, 200. Tena 500 kwanza ni nyingi, wewe mwenyewe utoaji hiyo. 50. Kwenye kapu la sadaka 50. Anakula shilingi ngapi kwa wiki mtoto? Ukisema umhesabie hela anayokula. Hivi ni kweli kwamba mtoto wako ukiamua kubana ukasema kwa imani namtolea 1000 kila wiki, inashindikana? Haiwezi kushindikana. Kwa mwezi mzima 4000. Mimi nasema mbele za Mungu ambaye atahukumu walio hai na waliokufa. Mimi watoto wangu wanatoa 10,000 10,000, vile vitoto vidogo 10,000. Sina hiyo hela mimi, kama na hela pungufu nawapa wao, mimi natoa 5,000. Ili azoee Mungu anapata ile kubwa kuliko zote. Mungu ndo anayepaswa kupewa kubwa, sio chips. Sio chips inapewa 10,000 alafu Mungu anapewa 500. Ila wa kwako. Hata unyimi mlionao kwenye utoaji, unyimi ule uchoyo uliupata kwa sababu baba yako mama yako alikuwa anakupa shilingi 1, ukatoe shilingi 5. Sasa na wewe umekuwa na ule moyo wa unyimi, umeuambukiza hadi kwa watoto. Unajua hela ndogo ndio huwa sadaka. Ehe. Kwa hiyo ukishakata nauli ya bodaboda, kale ka change ka 500 kanakobaki ndo ka sadaka, chukua mwanangu katoe. Hauna mpango wa wiki nzima kwamba mwanangu anakwenda kumtolea Mungu kilicho bora. Anawekeza kwa ajili yake na kesho yake. Na mfanya namuunganisha na Mungu mapema. Hujui. Mwingine anasema mtumishi wa Mungu atakuwa amepewa kazi hapa ya kuhakikisha sadaka zinaongezeka. Of course nimepewa. Unafikiri Mungu anaridhika na ujinga ulionao? Mungu amenituma hapa nikuchane.
Amina.
Nikwambie ukweli tu.
Haleluya.
Ndio. Mimi niseme ukweli. Moja kati ya vitu vilisaidia kuwa mtoaji asiyejihurumia ni kwa sababu huyu mama alikuwa atupi hela zake. Shilingi shilingi. Nakwambia nikiwa na miaka 8 ile ule shule niliwatolea kwamba Mungu alinipeleka akanionyesha nilivyotoa mkono mtupu. Hiyo ni na miaka 7 8. 2000 nilikuwa napata 2000, shilingi 2000 ambayo wewe hujawahi kuitoa. Wewe katika umri wa miaka mingi hujawahi kutoa 2000 kwa mkupuo. Hiyo mimi nilikuwa naitoa nikiwa na miaka 7, miaka 8. Nikiwa form 1, mimi nilikuwa nikiwa darasa la 6. Hata kabla sijaokoka nilikuwa napewa, kwa hiyo nitoe tu. Sasa mamangu alikuwa ameokoka, MUEGT wale wa EAGT wa mwanzo. Kwa hiyo mimi nilikuwa napewa. Uzuri yuko hapa. Kwa alikuwa anatupa. Sasa nilipofika sekondari nimeshaokoka mwenyewe, nimejisimamia form 1. Baba akinitumia pocket money shilingi 25,000 au 30,000, maana yake hizo zimebajetiwa kwa ajili ya miezi miwili au mitatu. Sinakaa boarding, tunakula chakula hapo hapo, tunalala hapo hapo, kila kitu kipo hapo hapo. Ilikuwa Tabora Boys. Kwa naichukua ile shilingi 30,000, natoa shilingi 20,000 au 15 na kwenda kununua vitu kwa ajili ya nyumba ya mchungaji. Na wanunulia sukari, na wanunulia labda nyama, nini. Form 1 nabaki na shilingi 10,000 najibana nayo Humo ndani nakatakata 500, 1000 za sadaka ili niweze kuhimili miezi miwili kabla sijatumiwa tena na baba. Kwa hiyo siendi kantini kununua mboga za kuchanganyia kwenye ugali wa ugali, kwani ugali na maharage yaliyooza lakini yenye mawese na mafuta ya taa. Ndio ugali uliokuwepo. Alafu kantini wanauza mboga mboga za 50, shilingi 100. Kwa maana yake ningeweza kuwa nachanganya changanya, lakini 20,000 au 15 imetumika kwenda kumbariki mchungaji. Mchungaji mpaka anakuuliza, wewe unasoma, uko nini umefanya hivi? Mpaka mchungaji analia. Unapiga magoti anakubariki, au utakuja kuomba, au utakuja kutafuta hela, au utakosa watu wa kubariki. Form 1 wewe unapata 600,000 kwa mwezi. 200,000, 300,000, lakini utoaji wako inachekesha sana. Mimi ndo naongea sasa, natoa ushuhuda. Unajua kama unafanya kitu una ujasiri mbele za Mungu. Ingekuwa na kudanganya, ingekuwa habari nyingine. Kwa mfano nishapiga hesabu hapa. Nikirudi nyumbani na watu 18 na nao nyumbani kwangu 18. Nikitoka hapa tarehe 24, hao ni watu wazima, watoto ni vile vidogo viwili vya kwangu na kale katatu kako bado tutatu macho ya hesabu.
Weka vizuri watu wazima,
Kwa hiyo nikitoka hapa nina mpango mkakati ile wiki ya kuelekea tarehe 1 nitawashonea nguo, viatu, kwa budget inayotakiwa 1,200,000. Nikitoka hapa lazima hiyo hela nitakuwa nimeipata mwisho wa mwezi. Kwa hiyo lazima niwalipie, lazima wapendeze kwa gharama za mchungaji. Wewe sasa sikukuu kama hii ya kesho kutwa watoto wako wananunuliwa nguo za mtu za dukani na tule tutoto twingine ambapo sio za kwako za kuzaa vya mtumba. Tena huku unawasema. Naelewa eh? Hayo mimi nilifundishwa na wazazi wangu haya. Mimi nimekuja kukua kupata akili nakuta watu 50 nyumbani. Unajua watu 50 wewe? Mnapika yale mauridi, yale masufuria ya harusini ndio ya kawaida kuchemshia maharage. Nyumbani kwa mama Zawadi. Una watu unawaita kaka kaka, hujui hata kama kumbe sio ndugu zako. Kwa sababu hujui. Watu wanatumia majina shuleni wanaitwa fulani fulani Kabigumila. Kumbe sio Kabigumila, ni mtu aliokotwa kapewa uraia. Mnalala humo kwenye chumba kimoja 8. Na nyinyi watoto wa kuzaliwa mmo humo. Sio kama wanasema wanalala wale wanarundikwa huko, na nyinyi mmo. Mtu anakuwekea mguu mdomoni. Mmo. Allah. Ikifika sikukuu, nguo unayonunuliwa wewe mtoto wa damu ndio anayenunuliwa wa mwisho kwenye familia. Haya mambo ukija kuona sisi maisha yetu ni mepesi, tunaishi kwa raha. Saa nyingine hata usipoomba Mungu anakumbuka sadaka za mzee. Ana haja gani uhangaike wewe sasa wewe? Biblia inasema nilikuwa kijana na sasa ni mzee, sijawahi kuona mwenye haki ameachwa wala wazao wake akiombaomba barabarani. Wewe sasa una kumbukumbu gani kwa Mungu? Wewe jiambie tu ukweli. Mwezi mzima kitoto kinakula, kikiumwa unapeleka 10,000 kwa Dr. nani pale, Dr. George, sijui Dr. nani. 10,000 inaisha kwa ugonjwa, ila kwa sadaka kwa mwezi 4,000 haifiki ya mtoto. Yaani umeweka akiba kweli kweli kwenye
sio ya mtoto pastor, hata ya kwake.
hata ya kwako wewe mwenyewe ulioumwa. Watu wa Mungu hauwezi kushindana na ufalme wa giza. Ufalme wa giza unatoa sadaka sana. Na sadaka ni silaha rohoni, iwe upande wa giza, iwe upande wa nani? Wa Mungu. Kwa sababu nazungumzia upande wa giza, nazungumzia nguvu za giza na kuambia moja kati ya silaha zao ni sadaka. Sadaka ya kujitoa wao, kutoa muda wao, kutoa kufanya vituko ambavyo wewe huwezi kufanya, gharama ya kujitesa. Wewe ujitese. Alafu nasema wachawi wote hawezi kuniroga hapa mjini. Wewe unasema tu baadhi yao. Kuna mwingine akikufungia 14 anakuroga. Akifunga si una mume hajaokoka, wanafunga wanamtupia mapepo mume wako. Anakuja nyumbani amekasirika tu, ukimsemesha anakupa kofi la kwanza, upendo unaisha. Tayari unakuingia. Kofi moja tu unaanza, mimi nafanya nini? Mpaka nini? Mbona unanipiga kama mtoto?
Lione, lione. Pepo anakuingia. Unaanza kuumwa pressure. Wakikupima pressure, kumbe ni pepo bwana. Kuna mtaalamu alikufungia.